Kuelekea Februari 10 mwaka 2026, Dr. Samia Suluhu Hassan atatimiza siku 100 tangu kuapishwa kwake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia imeanza kwa vitendo utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga ni miongoni mwa wilaya zilizonufaika na kasi hii ya maendeleo katika sekta mbalimbali za kimaendeleo kwa wananchi. Katika sekta ya afya, serikali imewekeza katika ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya na zahanati, bila kusahau ujenzi wa jengo la uraibu wa dawa za kulevya, ujenzi wa jengo la oxygen na ujenzi wa jengo la mama na mtoto ili kuzuia vifo wakati wa kujifungua, pamoja na kusambaza vifaa tiba. Hatua hizi zimeboresha upatikanaji wa huduma za afya na kupunguza vifo vinavyoweza kuzuilika. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kuboresha elimu kwa kujenga madarasa mapya na kuboresha miundombinu ya shule. Lengo ni kuhakikisha kila mtoto wa Kahama anapata elimu bora katika mazingira salama na rafiki kwa kujifunzia. Ikiwemo ujenzi wa shule ya sekondari Wendele, shule ya sekondari Loa na shule ya msingi Bukamba. Miundombinu bora ni msingi wa maendeleo. Ndani ya siku 100, barabara za ndani na zile zinazounganisha Kahama na maeneo ya jirani zimeboreshwa, ikiwemo barabara ya Kagongwa ipatayo kilomita 1.1 na miradi mingine ya TACTIC. Lengo ni kurahisisha usafiri wa watu, mazao na huduma muhimu. Kilimo kikiwa uti wa mgongo wa uchumi wa Kahama, serikali ya Dr. Samia imeendelea kuwawezesha wakulima kwa pembejeo, elimu ya kilimo cha kisasa na uboreshaji wa masoko. Hatua hizi zimeongeza uzalishaji na kipato cha wakulima. Katika kukuza uchumi na ajira, serikali imeanzisha kongani ya viwanda itakayotoa fursa za ajira kwa vijana na kuchochea shughuli za kiuchumi katika wilaya ya Kahama. Kama hilo halitoshi, serikali imeongeza ajira kwa watumishi wa sekta mbalimbali zipatazo 86 ili kuweza kuongeza kasi ya utendaji. Ndani ya siku 100 tu, serikali ya awamu ya sita imeonyesha kuwa ilani ya uchaguzi inayotekelezwa. Kwa wananchi wa Kahama, haya ni mwanzo wa safari ya maendeleo endelevu chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.